At the top of the Kenya National Boxing standings with intent to defend their title. Now the police are leading the 13 table with 55 points, 8 points above their perennial competitors KDF on the second position.
At the heart of Mathare slums in Nairobi, Mathare Police Depot is the home of the Kenya Boxing League defending champions, Kenya Police. With the third leg knocking on November 16th to 18th in Nakuru, the servicemen have intensified their training, ready to punch hard.
Wale tulipokuwa tumewashinda kwa msimu wa Vihiga waliweza kurudi kujiimarisha mazoezi yao, wakaweza kuchukua kunyakua nafasi ya kwanza, sisi tukachukua nafasi ya pili. Lakini sasa hivi tumerudi na kuweza kurekebisha yale makosa ambayo tuliweza kuyafanya, ndo ili tuweze kwenda kuchukua kwa ligi ya tatu, ushindi urudi kwa kwetu.
The police pugilists are leading the log with 55 points, 8 points above their perennial competitors KDF after the first two legs in Vihiga and Siaya respectively.
Sisi hapa ni kama ndugu, unajua kuna ile yenye unapata una train bale unasikia mwenzako anakuambia nini, kuna mwenzako anaweza kurekebisha kwambia ufanye vizuri hapa, unapata unamdharau na nini. Sasa hiyo si hatuna.
After the conclusion of the five legs, the club which will have amassed more points will be declared champions of the 2023 season.
Na ukiangalia kando na hapo bado tuko juu na pointi 8 ambao naona KDF hawezi tufikia tukienda pointi kwa ligi mkondo wa tatu.
Apart from stamping authority in the league, police have continued to produce most of the top players in both men and women's national boxing teams, among them Elia Joey, Boniface Mungunde, Shafi Bakari, and Christine Ongare. Davis Mberia, KTN Sports.
Now the Kenya Rugby Union has received a shot in the arm after the Kenya Breweries